Mtazamaji, Kiziba Mkonga anaelekea moja kwa moja kaunti ya Busia kwenye makala ambayo yalifungiwa kibwebwe na mwanahabari wetu Robert Malala. Kwa kipindi kirefu wengi wametamani kuona, je, ufanisi wa serikali za kaunti katika utendakazi ni upi, licha ya malumbano kushuhudiwa kati ya wawakilishi wodi pamoja na magavana. Mwanahabari wetu Robert Malala alichukua muda wake mwafaka na kuangazia ufanisi ambao wakulima wa ng'ombe wa maziwa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia wameafiki kufikia sasa na ni vipi wanavyojikimu maishani kutokana na hali hiyo.
Hali hii ilithibitishwa na afisa mkuu wa idara ya kilimo kitengo cha mmea katika kaunti ya Busia Bi Ruth Mkhongo mwaka jana wakati wa kupeana ng'ombe wa maziwa katika wodi ya Marachi Mashariki, eneo bunge la Butula, na kusema kwamba kaunti ya Busia inahitaji jumla lita milioni 57 za maziwa kila mwaka ili kutosheleza mahitaji ya wenyeji, lakini kwa sasa ina uhaba wa zaidi ya lita milioni 30 na wenyeji hulazimika kununua nje.
Kwenye kaunti tuko na deficit ya maziwa. Saizi tunatoa maziwa kama 27 million liters kwenye kaunti kwa mwaka mmoja, lakini tuko na deficit ya 30 million liters, na tuweze kutimiza kile kiwango cha maziwa kitarajiwacho na wana Busia, basi tunataka an extra 8,220 dairy animals.
Kufuatia hayo, mwaka uliopita serikali ya kaunti ya Busia ilianzisha juhudi za kukabiliana na uhaba huo na kupeana ng'ombe wa maziwa kwa wenyeji, huku zaidi ya wakulima 300 wakinufaika. Nilifanya upekuzi wangu ili kubaini jinsi wakulima hao wananufaika na ng'ombe hao, mbali na changamoto ambazo zinawakabili. Katika wodi ya Buhai ya Kati, eneo bunge la Nambale, nilikutana na mkulima wa kwanza Bernard Buluma ambaye ni mmoja wa wenyeji walionufaika na mradi wa ng'ombe wa maziwa, na muda mfupi baadaye ng'ombe huyo akajifungua.
Na huyu ni Atoti, ndama wa kwanza wa ng'ombe Gift ambaye mkulima huyu alipata miezi chache iliyopita, na kwa sasa anajivunia kwa kuwa kila siku anapata angalau lita 9 ya maziwa.
Mimi naitwa Bernard Bulume Kesa, mkulima wa ng'ombe ya maziwa. Tulipata ng'ombe ya kaunti mwaka jana mwezi wa 4. Ng'ombe wangu namuita Gift na Ashan. Oktoba last year ng'ombe ikazaa ndama anaitwa Toti, ni ng'ombe wa kike. Sasa tangu izae imeanza kunipatia maziwa, ikianza initially it was giving me around 10 liters a day. Saa hizi mpaka nipatia karibu shilingi 300 kila siku. Ukifanya 300 kwa mwezi that's 9000. Hiyo nasema na hadi cash unapata, sio ya kudoubt.
Ni furaha ambayo inadhihirika wazi, sio kwa Buluma tu peke yake, bali kwa familia yake, jinsi anavyotuelezea mkewe Bi Gladys Buluma na bintiye Sintinora, mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Sidende.
Huyu ng'ombe amenisaidia sana. Huwa nauza maziwa, napata pesa, inanisaidia hata kupeleka watoto shule. Na huko nyuma kabla nipate hiyo ng'ombe, nilikuwa na shida.
Ng'ombe wetu wanatufaidi mama anauza maziwa, samadi tunapeleka kwa shamba, alafu shamba inatupea mazao. Hata pia sikuwa tutakunywa maziwa, inalipia school fees, hata pia inatupa ndama.
Ili kufanikiwa kama mkulima, unapaswa kuwa na chakula cha kutosha cha mifugo wako.
Huku afisa mkuu Bi Ruth Mkhongo akiwashauri wakulima aina ya Nepia ambayo ina manufaa kwa ng'ombe wa maziwa.
Kuna wale wakulima tayari wanapanda bracharia, ni ukweli. Kuna wale wanapanda lucerne. Tumepanda desmodium. Tunajua desmodium? Basi tupande vyakula vyenye madini ya kutosha, wanyama wetu wawe na afya, watupe maziwa ya kutosha na pia afya yetu iimarike.
Hapa niko katika kijiji cha Sidende na nimekutana na mkulima huyu Lawrence Dindi ambaye anaelezea manufaa ambayo amepata kutokana na ng'ombe huyu. Anasema kwamba angalau kwa siku anafanikiwa kupata zaidi ya shilingi 500 ambazo zinamwezesha kujikimu kimaisha, na hii imebadilisha pakubwa maisha yake ikilinganishwa na siku za hapo awali.
Lakini naona tangu ng'ombe zae, at least niko afadhali, kwa sababu mimi sina kazi. Hiyo ng'ombe sasa ndio ofisi yangu, ndio inanilisha. Hata watoto niko nayo secondary watatu, hao wasichana wote wako secondary.
Kwa siku naweza kuwa na shilingi 480 hapo, ama tuseme 500 kwa siku. Ni kama ningependa, kama ningeongeza ingine ziwe ng'ombe mbili, zisipite mbili, ziwe tuna ng'ombe mbili, ili hii maziwa isiachane. Hii ikizaa ikienda kukata kama miezi mbili, juu najua inakata kama miezi mbili, ikiruka ikiwa mimba nabeba ujauzito miaka miezi 7, wanaiwacha kukamua tena, ingine iwe kama inakamuliwa.
Nilifululiza moja kwa moja hadi kwa boma la Abdi Okwako katika wodi hiyo ya Bukhaya ya Kati, ambaye ni mmoja wa wakulima wafugaji waliopata ng'ombe wa maziwa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia. Kulingana na Okwako, ng'ombe huyo amempa faida maradufu na kubadilisha maisha yake pakubwa ikilinganishwa na hali ilivyokuwa hapo awali. Jinsi anavyotueleza, hakuwa na kazi ya kufanya, hivyo basi kukosa mapato mbali na kupoteza muda mwingi akizurura, na kwa sasa ameweza kutulia na kuweka mawazo yake kwenye ufugaji huo.
Nilipata ng'ombe, niko nayo hapa. Ninaona faida kwake tangu nipate ng'ombe. Naona nikijishughulisha, siendi mbali, safari nimepunguza safari kwa sababu ya ng'ombe. Inanipea kazi hapa, sioni changamoto ya kutoka nje. Nakaa nikifanya kazi. Naona kwa sababu saa hii nikiuza lita zangu 6 huwa napata shilingi 360. Na hiyo 360 nikipika calculator hizo ni 9,000, karibu 10,000. Na naona kama inanisaidia nikipata ng'ombe ingine itanifanya maisha ikuwe mzuri, hata naweza pata shamba mahali.
Unapotazama mahindi haya yananawiri kweli kweli, na kulingana na Bernard anasema kwamba aliyapanda kutokana na mbolea iliyotoka kwa ng'ombe huyu ambayo amekuwa akikusanya kila mara. Hii ina maana kwamba mbali na maziwa, ng'ombe ana faida mingi zaidi kwa wakulima mashinani.
Nitakupatia mbolea yenye nimepandia mahindi yangu yote mwaka huu na imenipatia maziwa, watoto wangu wanakunywa maziwa, nauza maziwa napata pesa.
Mbali na maziwa, hiyo ng'ombe hata unapopiga hapo macho hapo nyuma, niko na ndizi, shamba mahindi hapo nyuma, hiyo shamba kuamuka hivyo na masamadi ya hiyo ng'ombe. Juu vile natoka hapa napeleka direct kwa shamba yenyewe, pia inajilisha kutoka hapa hapo. Siwezi ambia mtu ati ni bwana nipe pesa ni ng'ombe iko hivyo, hapana. Yenyewe inajitegemea hapo, inafaa ikule, inafaa itibiwe, inafaa ipigwe dawa, na pia inafaa nikule.
Mradi huu umetekelezwa kote katika kaunti ya Busia, ikiwa wakulima wamepewa ng'ombe na serikali ya kaunti hii, na kwa sasa wanashukuru zaidi serikali ya kaunti ya Busia.
Nataka kumshukuru Mheshimiwa Gavana Ojaamong na serikali yake ya kwamba tangu hata mimi nipate ng'ombe kutoka kwa kaunti imebadilisha maisha yangu.
Dr. Moses Osia Mwanje ni waziri wa idara ya kilimo na mifugo katika serikali ya kaunti ya Busia, na anaelezea kufurahia jinsi mradi huo umefaulu kubadilisha maisha ya wenyeji, na kwa sasa wanalenga kuongeza kiwango cha ng'ombe ili kunufaisha wakulima wengi na kuongeza kiwango cha uzalishaji wa maziwa. Aidha, Osia amewahimiza wenyeji wa kaunti ya Busia kukumbatia kilimo biashara ili kujitegemea na kuwa na mapato ya kutosha mbali na kuimarisha uchumi wa kaunti hiyo.
Wananchi wa Busia tuchukue nafasi hii tufanye kilimo biashara. Kama ni ng'ombe, tufanye ng'ombe wengi. Kama ni kuku, fanye kuku wengi, sio kuku moja mambili matatu, fanye kuku 1000, 5,000, 10,000. Kama ni kuku ya mayai, pia fuga kuku wengi ndio upate soko kubwa. Soko ya nguruwe hasa pork hapo Busia County imeongezeka for the last 5 years. Mimi nahimiza hasa vijana wetu wale ambao hawana kazi, kilimo ndiyo jibu, na upande mimea utapata pesa mingi kuliko ile ambayo inakaa kwenye ofisi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana kunradhi mwanahabari wetu Robert Malala kwa ukamilifu hayo ambaye ameangazia ufanisi wa wakulima katika kaunti ya Busia, haswa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Nashukuru sana, natumai naye alipata angalau lita 2 atugaie na sisi huku ambao si wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Nichukue fursa hii mtazamaji kusema asante sana kuchagua kutazama Nyota TV.